Kwa heshima yangu naomba muingie ndani mkazungumze na sio kwa hapa nje. Haya mambo ya kuibishana kuongea nje, majirani wenyewe hawa akili mbovu.
Shida ipo kwa mke wangu mzee Chama. Anaongea sana mpaka anajisikia vibaya.
Kwani yeye anasema?
Anachodai kwamba maneno na minong'ono imekuwa mingi sana mtaani. Kwa hiyo tukiwa tuko nyumbani, muda wa kulala mada ndio hiyo, muda wa kula mada ndio hiyo hiyo. Hicho kwangu kinaninyima sana amani. Ndio maana nimeamua nikupigie simu.
Jambo lako linahitaji mtu jasiri sana. Ukilinganisha, wewe umepewa nguvu kubwa sana mwilini mwako. Akizingua.
Kafara, kafara, kafara. Wapo wanaoamini Mungu kwa kila kitu, wapo wanaoamini vitu, wapo wanaishi kwa bifu, unafiki, fitina, figisu figisu. Binadamu akitaka jambo lake utamuweza, hata awe ndugu yako atakuroga hadharani, yupo radhi uhai wako kupoteza, ili mradi apate kile anachopenda. Ah, hii ndo kafara.
Hebu niache.
Sasa mbona hivyo?
Ongea haraka haraka na mambo mengi ya kufanya.
Okay, sawa. Vipi sasa kuhusu jibu langu?
Hivi kaka, unajua nimekuheshimu sana mpaka nimesimama hapa eh? Unajua unaongea porojo. Sikia nikwambie, usiniharibie siku. Ni hivi, sikupendi kwa herufi kubwa. Sikupendi, sikutaki na wala sikuhitaji.